Kwa majina naitwa Mwalimu Joshua Daudi Mahinya kutoka shule ya sekondari Mwena. Ni mshiriki katika semina hii ya leo ya SDA ambao tumejifunza masuala ya usimamizi wa fedha na ujasiriamali. Katika semina hii tumepata mafunzo mbalimbali, hususan mafunzo ya namna ya kuwekeza na kutunza fedha. Lakini kwenye ujasiriamali tumejifunza namna ya kutengeneza keki, popcorn, clips pamoja na karanga za mayai. Katika mafunzo haya yatatusaidia sana sisi katika kujitengenezea kipato, hususan kwa wanafunzi na walimu washiriki. Tunaishukuru sana SDA kwa kuwa pamoja na sisi kwa kipindi chote cha mradi, na kwa sasa mradi unakwenda kumalizika. Tunashukuru kwa michango yao mbalimbali ambayo walikuwa wanaitoa kwetu sisi kama washiriki wa mradi, na tunaomba ikitokea nafasi nyingine wasitusahau katika kutupa kipaumbele. Naomba niwashukuru sana kwa niaba ya shule na wilaya kwa ujumla.
Naitwa Jacqueline Eli Matayo, ni mwanafunzi wa Mwena Sekondari na mimi ni mshirika mmojawapo wa shirika la SDA. Katika semina ya leo tumejifunza vitu viwili, ambayo kimojawapo ni usimamizi wa fedha pamoja na ujasiriamali. Katika usimamizi wa fedha tumejifunza vitu mbalimbali ikiwemo kama kuweka akiba ili iweze kusaidia katika malengo yetu. Lakini pia katika ujasiriamali tumejifunza kupika vitu mbalimbali ikiwemo keki, crisps, karanga za mayai, ambazo tukitoka hapa tunaenda kuwasaidia wanafunzi wenzetu huko shuleni wapate elimu hiyo iweze kutusaidia tukienda mtaani na hata shuleni pia. Tukipika tunauziana wanafunzi wenyewe natusaidia kupata pesa. Tunalishukuru sana shirika la SDA kwa kutupatia mafunzo haya, yataenda kutusaidia sisi pamoja na wanafunzi wenzetu huko shuleni.
Majina ninaitwa Alex Shabani Masika, ni mwanafunzi kutoka shule ya Idol Shirima. Napenda kuishukuru SDA kwa kutupa mafunzo haya, na siku ya leo tumejifunza vitu viwili. Kimojawapo ni ujasiriamali na jinsi ya kutunza fedha. Katika semina hii ya mwisho ambayo imefanyika shule ya sekondari Jida ya mwisho wa mwaka, napenda kuishukuru SDA na
Mimi naitwa Husna Kabenza, ni mtendaji wa kata kwa nafasi, mtendaji wa kata ya Chiwale. Leo tulikuwepo hapa kwa ajili ya SDA, shirika ambalo linajihusisha na masuala ya michezo. Kwa siku ya leo hii tumejifunza masuala ya ujasiriamali hasa, lakini pia utunzaji wa fedha ama uwekaji akiba. Tumejifunza masuala ya biashara mbalimbali ambazo zinaweza kuwafanya vijana wajikwamue kimaisha, hasa watoto wa kike, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa sana. Watoto wa kike wanakumbana na changamoto nyingi, wanakatishwa masomo yao na kila kitu. Kwa hiyo kwa masomo haya ya leo, kwa namna fulani hivi yatawawezesha kujikwamua, hasa kipindi cha likizo. Kama anakuwa yuko likizo, anaweza akafanya biashara vyake mwenyewe kupitia masomo haya ya leo, akajipatia 200 300 ambayo itamsaidia kujikwamua, labda amekwama peni, daftari, fedha za kutumia shule na kujikwamua huko kwenye hizo changamoto zinazosababisha au kukatisha masomo yao.
Naitwa Rashid Njozi Musa. Mimi ni mkuu wa division ya maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Masasi, na leo nimehudhuria kuja kufunga mafunzo ya ujasiriamali na utunzaji wa fedha, mafunzo ambayo yamefadhiliwa na shirika lisilo la serikali linaloitwa SDA hapa shule ya sekondari Jida mjini Masasi. Lengo la mafunzo haya ilikuwa ni kuwawezesha makungwi, walimu kutoka shule mbalimbali za halmashauri ya wilaya Masasi, pamoja na kuwaelimisha juu ya utunzaji wa fedha na namna bora ya matumizi ya fedha. Lakini pia leo wameelimishwa kuhusu ujasiriamali ikiwepo utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, clips, utengenezaji wa keki, utengenezaji wa karanga za mayai na kadhalika. Ili mradi tu hawa vijana wakifundishwa hapa, wakienda kule wajitahidi nao kuzitengeneza ili wapate kipato kitakachowazuia kushawishiwa kirahisi na manyang'ao wa kiume ambao wao wanapenda watoto wadogo.
Lakini pia mimi katika kufunga haya mafunzo nimejitahidi kuelimisha kwa kiasi chake swala zima la utunzaji wa akiba. Huku nikiwaambia kwamba akiba ni kitu kizuri, na nimewapa njia 5 ambazo zitawapelekea kujilazimisha kuweka akiba, kwa sababu wengi hatuna mazoea. Sasa lazima kuwepo na njia mbalimbali za kuweka akiba. Lakini pia nimewaambia kuna baadhi ya mambo wao kama vijana waachane nayo ili waweze kutoboa, ili waweze kupata maisha mazuri, yakiwemo ya kuacha ulevi, kufanya kazi kwa bidii, kujali muda, na masuala mengine kama haya. Kwa hiyo mimi nimeshukuru wenzetu wametuwezesha, na ni imani yangu kwamba hawa vijana wamepata mafunzo mazuri ambayo yatakwenda kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku.
Kwa majina naitwa Getruda Constantino Mgongo. Mimi ni kungwi, natokea kata ya Mwena. Kwa semina hii ya leo, kwa kifupi, kwa kuwa tulikuwa na wanafunzi, nashukuru kwa kuwa tumejifunza vizuri na kizazi kijacho watanufaika juu ya mafunzo haya. Asante sana.